HB umeipandishia tena mic.
Sisi nafikiri tumesafiri salama, tumefika hapa salama Dar es Salaam, ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na leo mmeona vijana hapo kidogo wamejinyoosha kwa sababu tumekuja tumechoka, lakini hilo isiwe sababu wala isiwe tatizo. Sisi tuko vizuri kwa sababu ya mchezo wa kesho. Na sisi tumepoteza michezo mitano na tumeshinda mchezo uliopita. Kwa hiyo nafikiri ni ligi wewe mwenyewe unaona iko vipi, kila mtu anafanyaje? Anapoteza. Kwa hiyo jinsi utakavyoingia na plani zako zikitiki ndio jinsi utakavyopata nini point. Ili uwe bora lazima ufanye kazi na mtu aliye bora, si ndio? Sasa kwenye mpira ili timu yako ionekane bora lazima ucheze na timu iliyo. Sasa mimi naamini Simba ni timu ambayo imekamilika. Sasa ili kazi yako ije itambulike lazima uje uoneshe kwa timu kama hizi, si ndio? Ndio nafikiri ulimwengu utakufanyaje? Utakutambua. Changamoto kama hizo zipo na tunajua Simba wana uwezo gani, nguvu yao tunajua iko wapi. Unaona? Kwa hiyo sisi Kagera tumejipanga ili tuje tuweze kupata pointi 3 kwa timu bora. Mimi nafikiri kesho zinakutana timu zote ni bora, timu ambazo zinacheza mpira unaoeleweka. Mimi nafikiri mashabiki wa kesho watakao kuja uwanjani, mkiwepo na nyinyi wenyewe, mtapata burudani nzuri sana. Dakika 90 hapo wote mtafurahi.
Na anasema kwamba Mecky ana bahati sana na kiwanja hichi cha Uhuru. Kweli?
Hapana, bahati ya vipi? Mimi sina garagazwa hapa hapa, watu waga wananigaragaza. Kwa hiyo kwenye mpira hilo hakuna. Kwenye mpira jinsi utakavyojipanga ndio utakuja kupata point. Wewe unataka kusema una ile unataka kutugombanisha na watu, ile achana nayo. Unaona, kikubwa tuzungumzie.